Wanatarajiwa kuhudhuria huku wengi wakiwa makini kuona iwapo wanasiasa wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto maarufu kama Tangatanga watahudhuria mkutano huu ulivyokuwa umeahidiwa awali. Je, viongozi na wakazi wa Pwani wana matarajio yepi? Mwanahabari wetu wa ukanda wa huo Tobias Chanji aliandaa taarifa ifuatayo.
Ni mkutano ambao tayari umevutia hisia mbalimbali, ikizingatiwa kuwa Mombasa ndilo jiji la pili kwa ukubwa nchini na vilevile ngome ambayo imeegemea mno kinara ODM Raila Odinga, haswa kabla ya salamu za heri kati yake na Rais Uhuru Kenyatta. Hivyo basi ni mkutano ambao bila shaka unaleta msisimko wa aina yake. Je, wenyeji wa pwani ya Kenya wameisoma na kuielewa ripoti ya BBI?
Tumekuwa tukiona mambo ya BBI kwenye runinga, tukiona katika mikutano mikubwa mikubwa ya kisiasa, na hatuwezi sema ni vibaya, ila tungependa pia vijana waweze kuhusishwa kuwa mstari wa kwanza kuanza kuelewa kitabu hichi cha BBI.
Mimi kama kiongozi kutoka area hii, vijana wangu wote hawajapata ino ripoti.
BBI sijasoma because sijapata the pamphlets of BBI, but I've always been getting the highlights of BBI from our leaders when they're in the campaigns, when it was launched. That is when I got the highlights of the BBI.
BBI naweza sema sijaipitia, lakini nimeguzia guzia kwa news, nasikia watu wakichangia changia.
Wanasema ni nini?
Nasikia mikwara mikwara, kuna wengine wanasema ni kushikanisha Wakenya, kuna wengine wanasema ni biashara kujifaidi wenyewe.
Mnamo siku ya Jumatatu, Raila Odinga alikutana na baadhi ya magavana kutoka kaunti zilizo pwani, kilichoonekana kama kikao cha kupanga maandalizi ya mkutano wa Jumamosi. Magavana hao walikuwa ni Hassan Joho wa Mombasa, Amason Kingi wa Kilifi, Granton Samboja wa Taita Taveta na Dhadho Godhana wa Tana River, ili hali Salim Mvurya wa Kwale na Fahim Twaha wa Lamu hawakuhudhuria kikao hicho, licha ya usemi wao kuwa wote wanaunga mkono ripoti ya BBI.
Ambayo iko nje tunaunga mkono kabisa, na tutaendelea kuiunga mkono na kuhamasisha wananchi wetu katika kila ward.
For me, my position is very simple. We're having a national conversation where everybody has an opinion and everybody has a view. It could be different from yours, but we all belong to this country, and therefore everybody, without a doubt, in Mombasa is welcome to say whatever they want, as long as it contributes meaningfully to the process of building bridges initiative.
Si mara moja ambapo historia imefanyika eneo la pwani kupitia mikutano ya aina hii. Mnamo mwaka 2007, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alizomewa katika uwanja wa Khadija, hatua hii ikisababisha talaka kati yake na Raila Odinga ambao wote walikuwa kwenye chama cha ODM Kenya wakati huo. Kulingana na wadadisi wa siasa, mikutano kama hii huenda jukwaa la baadhi ya wanasiasa kujitafutia umaarufu.
Tutasema ni kama ngoma, na kila ngoma ina staili yake. So katika mchakato tukielekea kivumbi cha 2022, ngoma ambayo iko sahihi ni BBI. So kama wataweza kuitumia itakuwa ni hawajakosea, maanake ndio mtindo utakuwa umekuja wa kutumia katika kutafuta nafasi mwaka wa 2022.
Hata hivyo, kulingana na mchanganuzi wa siasa za pwani Profesa Hassan Mwakimako, ambaye pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Pwani, wenyeji wa pwani wana matarajio kadhaa.
Fursa inayopatikana ya kuziangazia, zinatajwa zile changamoto, kwa mfano ukosefu wa ardhi, masuala ya squatter. Hivi juzi juzi kumekuwapo na changamoto kuhusiana na kunabisishwa kwa baadhi ya shughuli za bandarini, lakini haya sidhani kama ni masuala ambayo yatagusiwa katika mkutano huu wa BBI, ingawaje ni muhimu na ni masuala yamekuwepo kwa muda mrefu katika pwani.
Masuala ambayo kuna hisia kuwa viongozi waliopo hawajakuwa wakiyashughulikia ipasavyo.
Na marekebisho pale na pale, then malengo ya mtu wa pwani yatakuwa yametimia.
Tarajii tofauti yoyote katika mazungumzo ya viongozi isipokuwa Jinsi ya kubadilisha katiba ili kuwepo kwa cheo cha waziri mkuu na mamlaka ya rais. Changamoto ambazo zinaikumba pwani kwa muda mrefu sizioni kuwa zitaangaziwa kwa kina.
Huku sekunde na dakika zikiendelea kusonga na mkutano kukaribia, wengi watakuwa makini kuona iwapo wanasiasa wa mrengo wa Tangatanga watahudhuria mkutano huo kama walivyoahidi, na ni matamshi yapi watakayotoa iwapo watapewa fursa ya kuzungumza. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Naam, shukran sana Tobias Chanji kwa kurunzi hiyo kuhusu BBI katika maeneo ya Pwani. Umesikia wakisema, tunasikia wakisema iko na hii na hii, na ni ripoti ambayo sasa hivi wewe mwenyewe ndio unastahili kuwa unaiangalia, kusoma na kuielewa. Sijui umepokea nakala wewe, umepata fursa ya kuisoma nakala ya ripoti ya BBI. Ningependa kusikia kutoka kwako, nielekezee jibu lako. Tuko naye Gavana Wilbur Ottichilo ambaye ni gavana wa kaunti ya Vihiga. Shukran sana gavana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante sana kwa mwaliko.
Tunafurahi kukuona. Naam.
Asante sana.
Naam, tuko naye Daktari Alutalala Mukhwana ambaye ni wakili na mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Shukran sana daktari kwa kuwa nasi.
Furaha yangu kila mara kwa kujumuika nawe na kuweza kuwajuza watazamaji wetu yale ambayo tumejaliwa kuyafahamu.
Naam, shukran sana. Gavana, kwanza kabisa tutaanza nawe. Uliridhika na maandalizi ya mkutano wa Kakamega?
Kwanza natoa shukurani kwa mwaliko wa kuja kuzungumzia wananchi juu ya BBI. Ni kweli sisi magavana wa jimbo la Magharibi, magavana 5, sisi ndio tulihusika kutengeneza matayarisho ya mkutano wa Kakamega. Na mimi vile tu nilihusika kwa hiyo mkutano na naona kwamba tulifanya kazi mzuri, na labda wale ambao walihudhuria ndio naweza sema kama hatukufanya, lakini mimi niliridhika kwa vile kwanza tulianza na mkutano wa tarehe 12 huko Bungoma, ambapo tulileta viongozi wachache karibu 2000 na tukakaa chini kuanzia asubuhi na tukaenda through BBI kuanzia chapter ya kwanza mpaka ya mwisho, na kwa kila chapter watu walikuwa wanatoa mapendekezo yao. Na baadaye sasa mimi kama gavana nilichaguliwa na magavana wengine kuongoza ile kukusanya pamoja yale mapendekezo yote ambayo ilikuwa imependekezwa. Na tarehe 18 wakati tulikuwa Kakamega, ambao tulikuwa sasa na rali kubwa, sasa mimi ndio nilipatiwa na nafasi ya kusoma hiyo resolution kwa wananchi kwa jumla.
Na kwa sababu mlisoma kwa mwananchi, mwananchi alihusishwa katika mazungumzo haya ya kuafikia hizo resolution, alihusishwa vipi?
Yes. Wajua sasa, kwanza tulisema kwamba kama tungeenda Kakamega tarehe 18 zote, Kakamega tulikuwa na watu zaidi ya 50,000. Sasa hapo hatungeweza kuzungumzia maneno ya BBI, ingekuwa vigumu. Na ndio tulisema kwamba kabla ya tarehe 18 ya Disemba, ya Januari, tulienda Bungoma, viongozi. Tulichukua viongozi wa ngazi tofauti tofauti, tukaleta viongozi wa makanisa, tukaleta viongozi wa tabaka mbalimbali, na ndio tukakaa chini na tukazungumzia hiyo BBI. So yale Kakamega tulipeana yale mapendekezo, na siwezi sema kwamba wale wote walikuwa Kakamega walikuwa wamehusika, lakini kama viongozi lazima tukae chini na tukiangalia hiyo nakala alafu tuwasomee. Na baadaye sasa tumepanga kutoka Bukhungu, sasa kila gavana ataongoza mikutano tofauti tofauti kuanzia vijijini, kuanzia kwa ward, kwa vile kwa kila ward tuko na MCA. Sasa tutakuwa naweka vikao kwa kila ward, tukitoka kwa ward tuende kwa sub county, alafu tutakuwa tena na county.
Naam.
So tumejipanga, lakini ile tumapendekezo tulitoa ni ile general kwa wananchi kwa jumla. Na sasa tukienda sasa ndani vijijini, ndio sasa watu labda watatoa mapendekezo mengine.
Wakili, ningependa kujua endapo umeridhika na jibu la gavana na hasa kama kiu yako na matarajio yako kuhusiana na mkutano ulioandaliwa Bukhungu iliweza kukatwa, kiu yako iliweza kutimizwa kutokana na yale ambayo yalisemwa.
Kutokana na ahadi ambazo zilitolewa kutokana na maafikiano yaliyosomwa.
Asante Binti Kananu. Mimi namshukuru Mheshimiwa Mstahiki Gavana Vihiga kwa usemi wake. Amesema jambo ambalo mimi sikufahamu mwanzo, kwamba walikutana na viongozi wateule.
Yes.
Mwenyewe akasema kama 2000 hivi. Hawa viongozi wateule wakaelimishwa juu ya BBI. Sijui kama walikuwa wamezipata nakala mwanzo ama waliletwa pale wakawa wanasomewa yale ya BBI mithili yanavyosomewa wale ambao wameenda kuabudu kanisani wanasomewa Biblia. Kwa sababu ile ripoti ya kwanza nafikiri ni kurasa karibu 192.
Yeah.
Haiwezekani kwamba utaniita mimi nikae pale, na pia ijulikane kwamba ukomavu wa usomi uko chini vijijini. Mimi kama wakili yanichukua muda kuweza kuelewa na kuchambua yaliyomo katika BBI. Kwa hivyo kama utamchukua mzee kutoka kijijini, mhubiri kutoka kijijini, kisha umlete hapo mwambie sasa hii ndio BBI. Sijui ni kwa kiasi gani ambao watakuwa wanasemekana kwamba wamefanya uamuzi wao. Pili,
Kidogo labda atujibie hilo kabla hujajibu la pili.
Wacha ni asante.
Je, walikuwa wamepewa nakala na mtahakikisha vipi kwamba wenyeji wanafikiwa na nakala?
Wakati tulikutana pale karibu wote ambao waliingia pale asubuhi tarehe 12 hawakuwa na nakala, lakini tulikuwa na nakala chache, zile ambazo sio zile full, zile zimetafsiriwa, zile the abridged version. Tulikuwa tuko na zile nakala ambazo zimefanya summary ama muhtasari ya yale ambayo iko kwa ile BBI kubwa. Na kitu tulifanya kwanza, tulileta wataalamu. Tulikuwa na wakili ambao walikuwa wamesoma. Kama mimi kwangu, kutoka Vihiga nilitoka na wakili wangu, Director of Legal Services, ambao alikuwa anasoma. So kitu ya kwanza tulifanya kwamba tulikuwa na wakili ambao walikuwa wanasoma kwa kila chapter. Tulikuwa na kila mmoja ambaye alikuwa ameisoma na ameelewa na ili wakati tulikuwa na watu walielezewa kwa kila chapter. Baada ya kukuelezewa sasa ndio tulirudia sasa tukasema basi turudie kwa kila chapter sasa watu watoe maoni. Kama hiyo maoni yamemaliza, tunaenda kwa chapter ya pili. So vile ndio tulisema, lakini watu hawakuja pale kama wamesoma.
Huyu mheshimiwa nampenda kwa sababu amesema ukweli na hataki kupiga siasa at least kwa sasa, kwa sababu ukweli ni kwamba hapo kuna upungufu. Watu 2000 Kakamega, Bungoma, Busia na Vihiga yake mheshimiwa na Trans Nzoia, idadi ya watu kwa jumla huwezi kuchukua watu 2000 ukasema inawakilisha idadi jumla ya mkoa wa
Na tuleta na Trans Nzoia.
Ya hizo kaunti zote.
Magharibi. Pili, anavyosema ni kweli kwamba sasa kama magavana wamesikizana kwamba sasa watarudi kule chini mashinani, kuanzia eneo dogo kabisa ile ambayo inaitwa wodi, na kwamba hapo ndipo wataanza kuelimisha wakija juu.
The ward.
Hilo ndilo bora, lakini lingefanywa mwanzo, kwa sababu washafanya maazimio. Nakumbuka mheshimiwa akisoma maazimio ya watu wa mkoa wa Magharibi, lakini yule mamangu ambaye yuko Msanyi kule kijijini kule Imanga hajajua chochote, lakini sasa inasemekana kwamba yeye pia ashaamua.
Yeah, ni kweli.
Hiyo ndio dosari ambayo naiona, na mheshimiwa kama msomi mzuri anaelewa tunachosema, lakini unajua amevaa kofia mbili, kuna kofia ya kisiasa na kofia ya elimu.
Yes. Ya msomi.
Kwa hivyo msomi yuko sawa, lakini sasa ikiingia kidogo mambo yanavurugika. Tatu, ikiwa raia hawatopewa nakala mwanzo, na hizo nakala ziwe ni zenye kutafsiri katika lugha ambayo nielewa, hususan kama ni Kiswahili, kwa sababu Kiswahili sasa karibu kila Mkenya anaelewa, na wapewe muda. Tuchukue mfano wa Tanzania. Tanzania wakati wanataka marekebisho ya katiba huwa hawaendi kwa katiba nzima, wanachukua kipengele. Kwa mfano kipengele cha kinahusiana na masuala ya ardhi, kisha wanachapisha katika nakala za kutosha na katika lugha inayoeleweka na wote wa Tanzania.
Kipengele moja.
Kisha wanapewa miezi kama 6 hivi, kila mtu asome. Kisha baadaye, hivi anavyoeleza mheshimiwa, wale ambao wanasimamia, kwa mfano hii task force ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Haji, wanaenda kule vijijini na kuwauliza, tumewapa miezi 6, jamani, kama kuna swali muulize. Hapo ukitoka kuna maazimio alivyofanya mheshimiwa, hakuna anayeweza kuyatia doa kwa sababu wananchi wamehusika.
Naam.
Lakini anafanya hivi ni kuchukua farasi kumweka nyuma na gari lake mbele, atalivuta hilo gari ama atalipiga kwa kichwa.
Haya, tunarudi muda sio mrefu na mengi zaidi. Mtazamaji, wewe binafsi umepata uelewa wa ripoti ya BBI, umepata fursa ya kuisoma hiyo nakala. Tuelekezee jibu lako, tutakuwa tukisoma hayo muda sio mrefu na.